Kila mtu akiuliza ni msanii gani anampenda, atamtaja msanii wa kizazi kipya, lakini hata kama kabila lake analijua, lakini hajui watu wake wanacheza vipi, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niliona fursa kwamba kuna haja ya kuenzi utamaduni wetu, kwa sababu kwa wachache wetu hapa wale ambao tunatoka Dar es Salaam, matukio huwa yako mengi sana ya kitaifa na ngoma nyingi sana huwa zinaitwa, lakini zinaitwa kutoka wapi? Kutokea Dar es Salaam. Kwa hivyo wale walioko Dar es Salaam wao wameiona fursa, yani watu ambao ni makabila tofauti wanacheza ngoma za kila kabila, lakini si watu ambao wameshawahi kufika. Hata ukisema ni ngoma ya Wahaya, labda kwamba wameshawahi kufika Kagera, hawapajui Kagera wala hawajui Kihaya wala hawajui Wahaya, lakini wanacheza ngoma kana kwamba wao ndio Wahaya. Sasa sisi tuliona hiyo fursa, kwa hivyo tunataka kuona sasa kwenye, kwa sababu tulianzia sokoni, tuliona kwamba kuna hilo tatizo la kupata ngoma zile ambazo wanacheza wale wahusika wenyewe. Na pamoja na kwamba ni fursa kwetu sisi, lakini pia ni fursa kwa wale ambao sisi tunakuwa tumewaona na wanacheza ngoma, wale wanaocheza vizuri zaidi tunawatafutia maeneo ambayo wanaweza wakaonesha ule uwezo wao, lakini pia kwa upande mwingine wanakuwa na uenzi utamaduni wetu. Tunafanyaje? Sisi tulipoiona hiyo fursa mwaka jana tulianzisha tamasha, na mwaka huu pia litakuwepo na litakuwa ni la kudumu. Sasa mwaka jana tulifanya kwa mkoa mmoja tu wa Mbeya, na mwaka huu tutafanya mikoa kama 17 hivi, yote itakusanyika pamoja. Maana yake ni kwamba watu wengine wanaposikia kuhusu jambo hili wanajiunga kwenye vikundi, ili kikundi chao sisi tukikiona tukipe fursa ya kuja kwenye tamasha. Na wakija kwenye tamasha wanashindana, na wakishindana wanapata zawadi. Na sisi tunaamini tukiwapa huo motisha ni kwamba kwanza hawatakuwa pale walipokuwa, watasonga mbele, kwa sababu wanajua mwakani tufanye vizuri zaidi, tuwe wa kwanza. Lakini kwa mfano mpaka sasa ambacho tumeweza kufanya, na Hassan Ngoma alikuwa anazungumza hapo, tumeshafanikiwa kupeleka vikundi kwenye hoteli kadhaa. Kwa hiyo vinatoka huko vitokako, tumeshatoa kikundi Dodoma, tumeshatoa kikundi Mbeya, kinaenda kwenye hoteli, kinafanya onyesho lake, watu wanafurahi pale, lakini na wao wanapata fedha. Kwa hivyo sisi tuliona kwamba haya mahoteli yetu ya kitalii ama haya mahoteli yetu makubwa ama hata wakazi wa maeneo ya miji hawazijui hizi ngoma, lakini ni fursa kwao kujua kule wanakotoka ngoma ni za aina gani. Na wakati huo huo sisi tukitengeneza hiyo fursa, na wao tunawatengenezea fursa ya kuweza kufanya vizuri na kuonekana. Kwa hiyo mwaka huu tunaamini kwamba tutafanya vizuri zaidi, na mwakani tuna mpango wa kwenda kikubwa zaidi Hassan Ngoma, na naamini fursa ya mwakani itakuwa pengine na watu wetu wakitoa na wenyewe namna yao ambao sisi tumewafanya wao kuwa manta, kama Max Malipo ambavyo wao wametengeneza manta wa manta wengi zaidi. Kwa hiyo mimi naamini wananchi walioko hapa na walioko majumbani wameshaanza kulifanyia kazi hilo jambo, ili mmoja wao aweze kushinda na kuonyesha namna bora ambavyo choo kizuri kinaweza kutuondoa mahali ambapo tupo sasa. Tunataja idadi kubwa sana ya watu wanaoumwa kipindupindu, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo si tu ya vijana lakini ya jamii nzima, kwa sababu kama hukuugua wewe, jirani anaumwa na wewe unaweza ukapata, ama kama hukuugua wewe, basi yule anayeumwa anakusababishia wewe ushindwe kuendelea na biashara yako. Asante sana Wizara ya Afya. Na nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana watu wa Max Malipo kwa kuonyesha utayari wao kushirikiana na Clouds kwenye jambo hili na kutoa motisha kubwa sana ya matrekta mawili. Naamini Clouds watatoa utaratibu wa namna ya kujishindia, maana sasa itabidi ashindaniwe, wala kila mtu anataka apate. Hassan Ngoma hapa alikuwa ananichokoza kwamba niseme moja liende Mbeya si kwa namna ya upendeleo, labda kama watashinda kwenye hicho kinyang'anyiro. Kwa hiyo tunawashukuru sana Max Malipo kwa kuungana kwenye hili, na pia tuchukue fursa hii kuwapongeza sana kwa sababu ninyi mmezalisha wamanta wengi na naamini wanaendelea kujifunza kutoka kwenu. Ndugu wana Fursa, kama mnavyofahamu, Serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. Magufuli yenyewe inajinasibu kwamba inataka kujenga taifa lenye uchumi wa viwanda, si ndio jamani? Si ndio jamani? Fursa 2017 katika sehemu ya madini yanayotolewa upande huu na upande huu, na tumesikia mpaka wengine wameanzisha na za kwao, japokuwa wamekaa kule nyuma. Tuangalie fursa zilizopo ambazo zinaweza kusaidia kutengeneza viwanda. Haya madini tunayoyasikia kutoka hapo mbele si mambo madogo, si mambo madogo, kwa sababu mtu kama ana uwezo wa kutengeneza biskuti za nini, ili nijue tuko pamoja. Anatengeneza biskuti za nini? Za nanasi, si ndio? Sasa huo ni mwanzo, anatengeneza za nanasi, tutasikia za embe, tutasikia sasa hivi anatengeneza energy drink ya supu ya pweza. Sasa hiyo nimepata oda kutoka maeneo, kuna watu wanadhani umeshaanza bwana, kumbe una mpango. Sasa watu wananiambia niwapelekee carton, sijui nitazitoa wapi. Kwa hivyo hizi zote ni fursa ambazo vijana tunatakiwa kuzitumia ili kuweza kuunga mkono juhudi za serikali. Lakini kwa upande wa bunge chini ya Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Job Ndugai, na yeye kwa kuona umuhimu wa kauli mbiu ya serikali ya viwanda, naye alitengeneza kamati mbili mahususi kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hivyo tunayo kamati ya uchumi ya viwanda. Kwa hiyo viwanda vina kamati kabisa ya bunge. Kwa hiyo hatujawaacha, na sisi tunaamini vijana ambao mnataka kuanzisha viwanda, mjue kabisa kule wawakilishi wenu wapo kabisa, kuna kamati kwa ajili ya kushughulikia mambo hayo, na hata changamoto iliyotolewa hapa hata yenyewe itafanyiwa kazi kwa sababu tupo kwa ajili yenu, na Mheshimiwa Spika alishayaona hayo akaunda hiyo kamati. Lakini pia imezungumzwa hapa kuhusu ajira na kwamba hii fursa mbona kama inazungumzia sana wajasiriamali ama inazungumzia sana wafanyabiashara. Unaweza ukaona pengine hawa watu hawajapata muda sana wa kueleza kila mtu kaajiri watu wangapi, lakini unapozungumzia biashara unazungumzia fursa za aina nyingi, ajira ikiwa ni mojawapo, si ndio jamani? Kwa sababu hawa watu kila watu wameajiri kwa kiasi kile ambacho wanahitaji. Mrisho Mpoto alisimama hapa akaeleza hilo shamba hivyo, nadhani yeye ndo anashika jembe kule, au unahisi yeye ndo anasimama pale anaanza kupanda ile miti. Kwa hivyo lazima ametengeneza ajira kwa watu wanaofanya hiyo kazi, si ndio jamani? Kwa hivyo hata sisi tulioko majumbani tunaotazama TV ama sisi tulioko hapa tuna uwezo wa kutengeneza ajira. Kwa hivyo tunachoangalia ni fursa za kutengeneza ajira, fursa za kutengeneza viwanda, fursa za kufanya chochote unachotaka kuwa, si ndio jamani? Sasa kidogo tu kuhusu hilo la ajira nisisitize kidogo, kwa sababu hata mimi Ruge alisema hapo, hata mimi nimeajiri. Hata mimi nimeajiri watu, lakini watu wanaofanya kazi na mimi kidogo wanapata tabu. Wanapata tabu kwa nini? Kwa sababu lazima ili tuweze kutoka hatua moja kwenda nyingine, sisi Watanzania lazima tuwe wa kweli kwetu sisi wenyewe. Hakuna namna ya kujidanganya hapo. Mimi kwa mfano nikimwajiri mtu akawa ni mvivu, nitamfukuza tu. Kwa sababu kama mimi mwenyewe sio mvivu niliyekuajiri, wewe unapata wapi uvivu? Kila siku una sababu. Maana hapa tunazungumza mambo yote hapa. Wafanyabiashara wanahitaji watu wa kuwasaidia, kwa hivyo wanaajiri watu. Na wao wakikua pengine watatoka kwenye hizo biashara na wao waende wakafanye za kwao. Lakini hutaweza kukua. Kwa mfano umeajiriwa na mwenzetu anayefuga kuku. Utakaa umeajiriwa miaka 20, 30, 40, uko pale pale mpaka unapata wewe tuzo ya kuwa mfanyakazi uliyekaa muda mrefu zaidi. Si jambo baya, lakini ungeweza wewe kwenda kutengeneza ajira kama huyu alivyokutengenezea, kama ungekuwa na bidii. Lakini kama ufanye bidii, unasubiri ajira. Yaani ukilala nyumbani unampigia tu simu bosi, bosi naumwa. Lakini kama kazi ni ya kwako, Na unaumwa malaria, unakunywa dawa, unakunywa maji, unaenda kuangalia kazi inaendaje, si ndio hivyo jamani? Lakini kazi ikishakuwa umeajiriwa, basi wewe unakaa zako, Waswahili wanasema kitako. Huko nyumbani hata sio kwamba umezidiwa kivile, lakini unapiga simu kwa bosi au mwingine unaona anaweza kasikia sauti yangu akaona simu hii sawa sawa, unatuma message. Akipiga simu anaambia kupokea, mwambie hawezi hata kuongea. Hatufanyi sawa sawa. Na vijana, haya ndio mambo yanayotuangusha. Leo jirani anaumwa, nimeenda kumwona hospitali. Kesho mwanangu mwenyewe anaumwa. Kesho kutwa yule jirani aliyekuwa anaumwa juzi amefariki. Hatutafika. Sawa jamani? Kwa hivyo tunapozungumzia ajira ni kwa namna hiyo. Huwa umepata ajira kwenye kutoka kwa wajasiriamali ama umepata ajira serikalini, lazima ufanye bidii. Hakuna ambaye anaendelea, hata waliokaa huku mbele watakueleza pengine kwamba wanalala kwa muda gani. Wewe unataka siku yani siku jua limechomoza, wewe unaamka pale unawaza hapa unapiga mswaki saa 4, Yaani wewe mambo yako yamenyoka. Unapiga mswaki saa 4, saa 5 umekunywa chai, umewasha TV, unaangalia. Wenzako wanahangaika huko. Alafu kesho anasema jamani ajira hakuna. Sasa hata hapo nyumbani umeshindwa kushika fagio. Wewe ajira gani unataka? Hata hapo nyumbani kwako. Wako watu wana maneno mengi sana wakianza kuzungumzia kutokuwepo ajira, lakini kwa sababu ya muda, wakati mwingine ama pengine wengine itabidi tumtumie mjasiriamali pale tuyaandike vizuri ili watu waone safari za watu wanafikaje hapo walipo. Maana kuna mtu akimwona mtu mwingine amesonga sana anahisi labda yeye alizaliwa mahali fulani hivi, alafu mambo yakanyoka tu, yani akajikuta kwamba anafanya kazi kama hivi Clouds, sijui yeye ndo mkurugenzi, ama anajikuta tu kwamba huyu bwana maisha yake alienda hivi, basi amejikuta tu ni labda mwalimu hivi. Mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini safari ya kila mtu unayemuona amefanikiwa ni ndefu. Kila mtu, hata aliyerithi pesa kutoka kwa wazazi wake alafu ukawa unamuona anafanikiwa, hata yeye safari yake ni ndefu, kwa sababu si wote wanaoweza kusimamia mali za urithi, si ndio jamani? Si wote. Kwa kila mtu ana safari yake, na hata ya kwako wewe. Fursa 2017 uanzie hapo ulipo. Hapo ulipo. Fursa 2017. Sasa kauli mbiu ya fursa mwaka huu yaanzia sokoni, kwa maoni yangu inajaribu kuangazia moja ya changamoto kubwa kwa wajasiriamali nchini, ambayo ni uzalishaji wa biashara ambazo zinakufa kabla hazijachipua. Na sasa mimi naamini kauli mbiu hii itatuamsha ili kabla hujaanza kuzalisha kitu, angalia nani mnunuzi, nani mlaji wa hicho kitu. Na wewe lazima ujitofautishe na yule mwingine anayetengeneza kitu kama chako. Na tuseme wazi, watu kule mtaani kwetu tunakokaa, ukiona jirani ameanza kupika chapati zinaisha labda saa 3 hivi, naona anataka kupika chapati, kwa sababu si umeona zinaisha saa 3 yule, basi unaanza kama mimi nikipika labda zinaisha saa 4 hivi. Lakini ungeweza kufanya kitu cha tofauti. Kama unapika chapati labda zako unataka kuweka vitunguu basi, ili wahame kule wahamie kwako. Lakini ungeweza kuanza jambo lingine, badala ya chapati pika vitumbua basi, kwa sababu eneo hilo hamna mtu anayepika vitumbua. Ukisema kwa sababu nimesikia kuna mtu anafuga kuku, ngoja na mimi nikafuge kuku. Sasa unarudi pale pale. Kwanza utaanza nahitaji mtaji, mpaka nikajifunze chanjo, nimeshasikia kompoto ziko 5. Sasa chanjo hata moja uijui, unataka kufuga kuku. Kwa hivyo manake uanze na kile ambacho hauhitaji kuanza kwenda mpaka Leshego Bank wakakwambie kalete wazo. Wazo lenyewe halijakaa namna ambayo mtu atakupa pesa yake.
Lazima uanze kwanza, ndio watakusikiliza, ili wasikie ulianza lini mpaka sasa umefika wapi. Wanataka wasikie hiyo hadithi. Kama hiyo hadithi huna, itakuwa ngumu sana kukusikiliza. Tuko pamoja jamani? Wamanta sawa. Sasa kabla sijamaliza nitoe ushauri wa jumla, japokuwa nimeeleza kwa kifupi. Ushauri wangu wa jumla ni huu, kwa sababu tunazungumza na vijana. Tunajua kwamba mawazo haya hata watu wenye rika mbalimbali na watu, mnajua umri wa ujana siku hizi umesonga mbele, sio? Kijana ni mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka mingapi? 30, 40, 50, miaka 65. Watu ni kama hamtaki hivi. Donald Trump ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi rais wa Marekani? Nani anajua? Ana miaka 74. Sasa wewe unahisi kule kwao wanamuita mzee? Yaani kwamba wanamuita mzee Trump. Kwa hiyo yeye ndo kwanza amemaliza ujana hapo, yani ndo anaelekea uzeeni. Sasa ushauri wangu wa jumla ni kwamba kama vijana tunazo changamoto nyingi, maana hapa tunazungumzia fursa 2017 kwa upande ule ambao ni wa kujishughulisha, lakini yako mambo mengi ambayo yanaambatana na kijana. Si nia yangu kuanza kuyazungumzia hayo, lakini tunafahamu kwamba yapo wakati wa ujana, pamoja na kwamba unaanza kutengeneza maisha, unataka uendelee vizuri sana. Wakati huo huo wa ujana unataka kutengeneza familia na yenyewe ina changamoto zake. Wakati huo huo wa ujana, na siku hizi kuna mitandao inapoteza muda kama vile hatujawahi kujua. Kuna mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane yuko kwenye simu, na sio kwamba anachukua oda za kupeleka mayai ama matunda. Sio kwamba anachukua oda ama anafanya kazi, yani labda anamjibu bosi, anamuuliza kwamba huwa anawasiliana kwa simu. Yeye yuko na magrupu 200. Kila grupu anachoandika yeye anao muda wa kujibu. Kila grupu inachosema yeye ana muda wa kujibu na kuzisoma. Maana ili uweze kujibu lazima uzisome zile message, si ndio? Sasa namna hiyo wenzangu, utapata wazo saa ngapi? Kwa sababu kinachokuokoa na simu ni usingizi. Na yenyewe ukisikia tu message unaamka. Hapo wazo litatoka wapi? Hauna utulivu. Hauna utulivu. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu vijana, na inatufanya tushindwe kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu mkubwa wako wa kazi ataona kazi hujamaliza, ulikuwa busy unajibizana na watu kwenye simu, na sio unafanya kazi. Unajibizana tu, huyu kasema hivi, huyu kamsema yule, basi unataka kuchangia. Shilawadu oye! Sawa. Kwa hivyo nadhani tujifunze kwa watu ambao wamefanikiwa, na mimi niwaambie wazi tu, si kwamba wanatumia muda wao katika kufanya hayo ambayo sisi yanatuletea changamoto. Ukimwona mtu yuko kwenye simu, kama umemwona Mrisho Mpoto yuko busy na simu, labda anachukua oda hapo za kwenda kuimba mahali ama kufungua jambo fulani. Sasa wewe mwenzangu na mie unaona watu wote kumbe wanashinda kwenye simu tu, kwa hiyo niko sawa. Kumbe mwenzio kazi yake iko kwenye simu. Sawa jamani, lazima tutumie muda wetu vizuri, tuukomboe wakati, ili sisi vijana tuweze kuwa na muda wa kuwa na mawazo mazuri ambayo tutaweza kujikomboa katika harakati zetu za ujana na uchumi. Lazima tufanye kazi kwa bidii. Sasa bidii haiwezi kuja kama umekaa ndani hapo uko na simu mpaka umesahau kupiga mswaki mpaka saa 4. Mwisho kabisa nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana wadhamini wetu, na kama ambavyo nikwisha zungumzwa mwanzo, ni vizuri sisi kuchukua fursa katika haya mambo ambayo Umoja wa Mataifa unayazungumzia sana sasa hivi, kuondoa njaa Kuondoa njaa, tumewapata watu, kuna watu hapa ni washauri wa kilimo, kuna watu wana greenhouse kwa ajili ya kukausha mazao, kuna watu ambao yakishakaushwa wao wanayatengenezea vitu vingine. Hayo yote yanatusaidia sisi kuondokana na umaskini, na kuondokana na umaskini ni jambo ambalo sisi kama nchi tumeshasema lazima liishe. Tunataka kufika kwenye uchumi wa kati, si ndio jamani? Hatuwezi kufika kwenye uchumi wa kati kama hatufanyi kazi kwa bidii. Niliwashukuru pia Wizara ya Afya kupitia kampeni yao ya Nipo Tayari kwa ajili ya usafi, ili wananchi tusiendelee kujishughulisha na mambo ambayo yanatuchukulia fedha katika serikali yetu. Badala ya kusonga kiuchumi, tunatumia fedha kwenye afya kwa sababu ya yale magonjwa ambayo yangeweza kabisa kuepukika. Na mimi naamini kwamba tutaenda vizuri kwenye hili kwa sababu wameshatoa hata changamoto kwamba mtu atoe wazo zuri ili aweze kusafirishwa hizo nchi zilizotajwa. Na mimi kama ningekuwa na wazo hivi, naona na mimi ningeomba, lakini sio mbaya, wacha niwaachie watu wengine fursa. Sawa, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa programu ya Fursa Anzia Sokoni imezinduliwa rasmi.